Jina la Bwana libarikiwe. Na katika uumbaji duniani Mungu ameumba viwango saba. Katika uumbaji wake, sio duniani, ameumba katika viwango saba. Kiwango cha kwanza, Mungu aliumba nuru. Alisema iwepo nuru. Alafu hivyo tu maki kulikuwa kunasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, giza likazunguka kila mahali. Alafu nasema Mungu akasema iwepo nini? Nuru. Ndio kiwango cha kwanza kabisa cha Mungu ni nuru. Kiwango cha pili akasema maji yatengane papatikane ardhi. Kwa hiyo cha pili ni maada. Maada iko ya maji maji, maada ngumu, maada hewa. Hicho ni kiwango cha pili. Kiwango cha tatu ni muda. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Lakini kiwango cha nne mwanadamu amejitengenezea mwenyewe, kinaitwa sayansi, ujuzi wa mwanadamu na mafunuo ya akili ya mwanadamu, yako yanayotoka mbinguni, yako yanayotoka kuzimu. Hicho ni kiwango cha nne, akili ya mwanadamu, sayansi. Kiwango cha tano ni kuzimu, na kuzimu kuna sehemu tatu. Chini kabisa kiti cha enzi cha shetani, juu yake makao ya mapepo, alafu juu kidogo ya makao ya mapepo roho zilizo kifungoni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huo ndio utatu wa kuzimu. Alafu kitoka hapo unaenda kiwango cha sita kinaitwa chini ya madhabahu. Heri wafu wafao katika Bwana. Hawa wote waliokufa katika Bwana, kama huyu aliyezungumza na yule, wanaenda chini ya madhabahu wakingoja ukamilifu wa wakati. Maana anasema Mungu anatoa mwaliko, hiyo mwaliko ni neno lake. Baada hapo inakuja sauti ya malaika mkuu itawaamsha waliolala, na hiyo sauti ya malaika mkuu iko ndani ya watu leo hii. Alafu baadaye ikishafanya kazi kwa kuamsha waliolala, itakuja parapanda. Ile parapanda ni Yesu Kristo akiwavuta walio wake kwake. Haya yote maandiko ndio anasema. Na kiwango cha saba ni makao ya Mungu mwenyewe. Sasa hapa tulipo unaamua wewe unaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamua wewe unaelekea wapi. Wanadamu ukiangalia hapo katika jicho vizuri, kuna sehemu mbili. La kwanza kuzimu, la pili chini ya madhabahu. Zamani walikuwa wanakaa paradiso. Ndio ile Luka 16 kuanzia mstari wa 19 inasema palikuwa na mtu mmoja jina lake Lazaro na tajiri. Lazaro na tajiri kipindi kile ilikuwa Yesu hajaja. Kwa hiyo ilikuwa watakatifu wanakaa pale, afu waovu wanachomwa hapa. Wanaonana. Na mtu ukifa unakufa na tabia yako ile ile. Ukifa mlevi unaenda kwa roho mlevi. Ukifa mtu mwenye kutumatuma unaenda kuwa vile vile, mwenye majivuno unakuwa vile vile. Matajiri wengi tabia yao ni kutuma, si ndio? Tunaona tena tajiri akasema, baba yangu Ibrahimu, mtume Lazaro. Maanake matajiri kazi yao si kutuma. Akaambia Ibrahimu, sio na wasiwasi, tuma huyo Lazaro hapo. Akaambia Lazaro huku sio kutumwa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, Mungu hajafanya vitu ovyo ovyo, ameweka njia iliyonyooka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia, anasema heri wafu wafao katika Bwana. Sasa hapa kuna kukusanyika. Nakwambia kufa ni kukusanyika. Kufa huku tuliko kuzoea sisi ambao kihalisi ni kulala. Huku ni kukusanyika. Huku ni kukusanyika. Sasa hapo jiandae, unakusanyika wapi? Naomba nikusomee Mwanzo 25 mstari wa 7. Hizi ndizo siku za maisha ya miaka Ibrahimu alizoishi, miaka 175.
Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee, uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Kipindi kile alikuwa anakusanyika paradiso. Yesu alipokufa akashuka kuzimu, akaenda sehemu mbili. Wale ambao walisikia maneno ya mitume na manabii, akaambia jamani, mitume na manabii walichoambia ni kweli. Kwa hiyo kwa kutokufuata ni hasara. Kwa hiyo ndio maana mko hapa. Alafu akaenda kwa wale waliokuwa paradiso, akafungua mlango, akawatoa wote. Biblia inasema alipopaa mbinguni alitoa mateka, akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo alitoa mateka, aliwachukua kuanzia uzao wa Adamu mpaka wa mwisho, akapaa naye mbinguni. Ndio maana kuna mmoja anauliza hivi, kama ubatizo ni lazima, vipi kuhusu yule mwizi pale msalabani? Yule mwizi msalabani ilikuwa kabla Yesu kufufuka. Agizo la ubatizo Yesu ametoa baada ya kufufuka. Kwa hiyo aliunganika katika kundi la wale wa mwanzoni, sababu hata Ibrahimu hakubatizwa. Kwa hiyo ndio maana Yesu amesema utakuwa leo wewe utakuwa na mimi paradiso, maana yake alikutana naye paradiso. Ndio walikuwa wa mwisho mwisho kuhamisha pale paradiso, wote akawapeleka chini ya madhabahu mahali pa sita, wamekaa. Sasa kuna kukusanyika. Ukisoma katika Mwanzo 49 mstari wa 33 anasema, basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani akafa, akakusanyika pamoja na watu wake. Sasa hapa watakatifu wanakusanyika, wanakaa mahali pa sita chini ya madhabahu wakingoja ukamilifu wa wakati. Halafu unaniuliza hao wengine wanaenda wapi? Biblia itatuambia. Jina la Bwana barikiwe. Kama Biblia haijatuambia vizuri, nisome andiko moja kabla sijaenda kwenye jambo lenyewe. Waebrania 9 mstari wa 27. Anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo tengeneza mambo yako kabla hujafa. Yaani ukifa tu biashara imeisha. Unasema nitaita watu wataniombea, watanifanyia sala na kutoa na udi, wateka na wataweka na uvumba ili kuniombea kuhakikisha maombi hayo yanafika mbinguni. Jina la Bwana barikiwe. Ukisoma hilo ni wazo zuri, lakini je, linaungwa mkono na andiko? Wazo la kuombea waliokufa linaungwa mkono na maandiko? Jina la Bwana barikiwe. Anasema katika Biblia, ukisoma Zaburi 49 mstari wa 7, Biblia inasema, mpaka msijaongeza cha kwangu. Zaburi ya 49 mstari wa 7 anasema, none of them can by any means redeem his brother, no give to God a ransom for him. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Hakuna. Kwa hiyo kama ulitoa pesa kuombea marehemu, uliliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunasoma Biblia. Hiki ndio kiongozi cha Wakristo wote duniani. Jina la Bwana barikiwe. Na ukisoma katika Warumi 3:4 inasema, let God be true and every man a liar. Mungu peke yake awe mkweli na kila mtu mwingine ni nani? Ni muongo. Kwa hiyo neno likisema ukitoa hela ni hasara, basi mtu akikwambia ni faida amekudanganya. Kwa nini Warumi 3:4 inasema maneno ya kila mtu ni uongo? Neno la Mungu peke yake ni ukweli. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo hakuna mtu atakukomboa. Kuna kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Sasa ukifa katika shida, Maana tumesoma katika Ufunuo 14 mstari wa 13, heri wafu wafao katika Bwana, asikudanganye mtu, yuko Muumba anatungoja. Tutavua miili italala makaburini, tutaenda kusimama katika hukumu. Jina la Bwana barikiwe. Wanaoenda mahali pazuri ni nani? Yohana 8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu ni wanaoishi nini? Neno. Ukiishi chochote kinyume na neno, wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Sasa ili uwe mwanafunzi wa Yesu, mtu akikwambia kitu mwambie umekitoa wapi? Jina la Bwana barikiwe. Sasa ukisoma katika Mathayo 7:21 tumelizoea, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mapenzi ya Baba aliye mbinguni ni nini? Imejibiwa kama ilivyo katika Yohana 6:40. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana, yani Yesu, neno, na kumwamini yeye awe na uzima milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo watakaofufuliwa siku ya mwisho ni wanaoliishi neno peke yake. Sio unaishi mizimu, una ibada za mizimu, sijui ibada za liturujia, ibada za nini, hapo nataka kwenda mbinguni. Mbinguni ni neno peke yake. Kwa hiyo kama mpendo wa Mungu hapo ulipo na mpango kwenda mbinguni, ishi neno linavyosema. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo ukisoma sasa, kama unasema mimi siishi neno, naishi ninavyotaka mimi, usio na wasiwasi. Iko siku utalala kama alivyolala dada. Na atakuja mtu atasema marehemu astarehe kwa amani, watasema amina. Atasema ulizaliwa katika, unapandwa katika mwili wa asili, unakuja katika utukufu. Siku ya mwisho hakuna cha siku ya mwisho. Pale pale ukitoka break ya kwanza ni jela. Hebu tusome. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Petro wa kwanza, Biblia inasemaje? Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake aliuawa, bali roho yake akauishwa. Naye alifanya kama mwili ukalala, alafu roho akauishwa. Ambaye anasema, ambaye kwa hiyo roho aliyoendea roho aliyokaa kifungoni, by which also he went and preached unto the spirit in prison. Kwa kulikuwa na roho zilizokuwa jela. Ukifa katika dhambi, ukifa mlevi, ukifa mzinzi, ukifa mwongo, breki ya kwanza ni jela ya mateso, kwenye kilio na kusaga meno, mahali ambako sitamani kuona yeyote wetu anaenda. Kataa jela leo kwa kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ili uweze kupona, ili uweze kupona, anasema Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hiyo jibu la dhamiri safi mbele za Mungu sio kuongozwa sala ya toba, ni ubatizo. Na ukisoma katika Efeso 4:5 inasema ubatizo wa maji ni mmoja. Sasa njia ya kuingia mbinguni ni moja tu, Yohana 3:5. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, Yesu amesema afanye nini? Haingii. Sasa Yesu amesema mtu asiyezaliwa kwa maji na kwa Roho haingii. Wewe utaingia? Yaani kabisa utaingia. Yaani kabisa utaingia. Hautaenda jela. Utaingia mbinguni na hujabatizwa kwa maji na kwa Roho. Tufuate Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana abariki sana. Waefeso 4:5 inasema one Lord, one faith, one baptism.
Bwana mmoja, imani moja.